Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa maeneo ya Kaburi Moja. Mimi naitwa Samuel Gerard, nipo na Nassoro Yanga. Habari yako bwana?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Naona uzi wa Argentina umekaa mahali pake.
Mimi timu yangu ya taifa kushangilia na shangilia Argentina.
Okay.
Ukisema vilabu Yanga Africa na FC Barcelona.
Wewe timu Messi maana yake.
Eh.
Au sio?
Mule alimopita Messi mule ndo mimi nashangilia.
Okay.
PSG Messi kapita. Ndio timu ninayoshangilia.
Mpaka Inter Miami sasa hivi.
Sasa hivi tupo Inter Miami.
Nassoro, baada ya kutoka Ruangwa kule, baada ya kucheza na Namungo FC kapata ushindi. Mchezo unaofuatia ni kesho dhidi ya Coastal Union hapa hapa Dar es Salaam. Kutokana na matokeo yaliyotokea kule Namungo, mechi namna mlivyoicheza kuelekea mchezo huu, unaona ukitoboa kupata matokeo?
Kwanza si wana Yanga Afrika na mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga Afrika, si tunakubali, tunashukuru viongozi wetu kusikiliza maoni yetu, kwa sababu viongozi kama viongozi walichagua uwanja wa Uhuru kuwa uwanja wetu wa nyumbani.
Ndio.
Sisi mashabiki tulitoka kuwaomba viongozi kwa uwanja wa Uhuru kwetu sisi hauna afya. Sisi uwanja una afya, tunaona uwanja ambao ulitugea matokeo ya kwenda kuchukua ubingwa, uwanja wa KMC.
Ndio.
Tukawaomba viongozi wetu, tunaomba mturudishe kwenye uwanja wa KMC. Uzuri viongozi wa Yanga tofauti na viongozi wengine.
Ndio.
Viongozi wa Yanga kweli, kwa hiyo mechi imerudi uwanja wa KMC, uwanja wa nyumbani kwetu kama kawaida unabaki uwanja wa KMC. Kino Boy, sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga tunahitajika kwa wingi kesho uwanja wa KMC, kwa sababu uwanja wa KMC tokea umetengenezwa, mechi zote alizocheza Yanga uwanja wa KMC hajawahi kusuluhu na wala hajawahi Yanga kufungwa uwanja wa KMC.
Ndio. Ndio. Zote kashinda.
Uwanja wa KMC Yanga hajasuluhu na wala hajawahi kufungwa. Kwa hiyo maana yake tumerudi nyumbani machinjioni.
Ndio.
Bahati mbaya au mzuri, tumerudi machinjioni. Mtu wa mbele kuja kufika uwanja wa KMC anakuja Coast. Coast anakuja kukutana timu yenye hali gani? Coast kaja wakati mbaya, shemeji amesharudi.
Kama kajichanganya hiyo.
Coast kajichanganya, amerudi, shemeji kasharudi. Ujue wewe ukiniambia unaionaje mechi ya kesho? Mimi naona Yanga kesho anaenda kuweka gari kama goli.
Eh? Mvua.
Uzuri ligi imeanza.
Ndio.
Mechi zote za ligi mimi nimetizama. Mwenyezi Mungu kajalia mechi zote za ligi nimetizama.
Ndio.
Kama ukiangalia mechi zote za ligi, kama umeziangalia vizuri, mechi bora zilikuwa mbili tu.
Ndio. Ipi na ipi?
Mechi waliocheza Yanga na Namungo, kama uliona, ulikuwa unaona watu wanapishana, wanapigizana pasi, watu wanatafutana.
Ndio. Ndio.
Ukienda kuiangalia mechi ya pili iliyochezwa bora kabisa katika mechi zote zilizoanza, basi utahitaji TRA na JKT Tanzania.
Ndio. TRA na JKT.
Kama umetizama hizo mechi, nakwambia TRA na JKT Tanzania, uliona watu wanapishana, watu wanaoneshana mpira.
Ndio. Tanzania. Ile ya Fountain na Mashujaa vipi?
Ilikuwa mechi ya kawaida. Wengine walienda kuruka ruka. Na ukija kutizama kuna wengine unaona kabisa hawajajiandaa.
Ndio.
Fitness hawana. Kwa hiyo kama timu yako haina fitness, unakuja kukutana na Yanga ina push muda wote,
Ndio. Itakuwa
utakuja kulia mdomo juu.
lakini Young Africans ni kama vile bado na yenyewe inajitengeneza, kwa maana kuna silaha mpya nyingi sana.
Wewe ukiniambia Yanga inajitengeneza, mimi siwezi nikakubaliana na wewe.
Ndio.
Si ushaelewa? Mimi siwezi kukubaliana na wewe. Yanga kweli ina wachezaji wengi wageni, ina benchi la ufundi jipya, lakini wanacheza tofauti na hawa wapo siku zote.
Ndio. Okay. Ni kama vile wamekuja muda.
Kama unawatizama Yanga wanavyocheza tofauti na timu zote zinazocheza ligi.
Ndio.
Wewe nenda kaangalia mpaka sasa hivi nani kapiga shoot on target nyingi katika ligi nzima hii.
Kwenye hii michezo miwili iliyocheza.
Sisi tushacheza mechi moja moja, kaangalie timu gani imepiga shoot on target nyingi. Kama hujaipata Yanga peke yake, kaiangalie timu gani imepiga pasi nyingi. Kama huwezi kwenda kuipata Yanga.
Ndio. Kwa hiyo ni kama vile wameingia kwenye mfumo haraka sana wachezaji.
Uzuri kuingia kwenye mfumo, kama umeenda kusajili wachezaji wenye quality, hawachelewi kuingia kwenye mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wana quality, ndio maana wameingia kwenye mfumo haraka. Mimi namuonea huruma Coast.
Nani?
Naona kabisa zinaweza, kama watakuja vibaya, zinaweza zikarudi zile nane.
Ndio. Wewe unaamini kama Costa naye pia ametumwa?
Na sisi hatumwe na nani?
Watu mashabiki wengine wanasema ametumwa.
Huyo mwenyewe anawatuma watu, yeye kashindwa. Sio unatuambiaje? Sisi mtu unavyokuja ndivyo unavyopokewa. Yaani Yanga mwaka huu unavyokuja ndivyo unavyopokewa. Si hatujui umetumwa hujatumwa, mtajuana wenyewe. Unavyokuja ndivyo unavyopokewa.
Ndio.
Sasa mtajuana kama mmetumwa hamjatumana, mtajuana wenyewe.
Na shemeji kasharudi.
Hadi naona kabisa shemeji kesho anaenda kuanza.
Tayari ameshaingia kwenye mfumo tayari aanze anamweka.
Shemeji Yanga nyumbani. Shemeji anaijua Yanga. She wangu labda nikwambie.
Lakini kocha hamjui shemeji.
Shemeji kashaanza kufanya mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi na Yanga tumbo wazi. Alikuwa bado hajamalizana na Yanga Afrika. Kwa hiyo maana yake pale alipoishia ndo anaenda kuendelea. Kesho shemeji utamwona yupo anachukua namba yake 10 mgongoni, shilingi 10 ipo mgongoni. Zile fora anazopiga Kangwanda zote sasa hivi anaenda kupigia shemeji.
Balaa linarudi pale pale.
Balaa jipya mjini. Mwaka huu haruhusiwi mtu kuomba maji. Kwa hiyo sisi tunawaomba kesho mashabiki wa Yanga kama tulivyofanya kwenda kumpokea shemeji, tulijaza uwanja wa KMC mpaka mageti yalifungwa. Kesho tunataka kwenda kujaza uwanja tena Kinondoni. Kesho tupatikane kwa wingi uwanja wa KMC kwa sababu timu yetu ligi itokea imeanza, ngao ya jamii ligi, timu ya Yanga Afrika haijacheza Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho ndo mechi yake ya kwanza kwenda kucheza Dar es Salaam. Kwa mashabiki wa Dar es Salaam na nje kidogo ya Dar es Salaam, maana tunazungumzia Bagamoyo, Kibaha, wao wote wanaweza kuwahi uwanjani. Kwa hiyo na wao wanahitajika. Mechi itaanza saa 12:30. Si ushaelewa? Na wafanye harakati huko kwa mtaani za kukata tiketi, kwa sababu tiketi zimekuja design nyingine za kukata. Mpaka njia ya nini ya mtandao. Unaweza ukasubiri siku ya mechi ukaenda kukuta mtandao hakuna, ukakosa kwenda kuangalia starehe. Mwaka huu Yanga ikicheza, wewe kama unaenda pikniki.
Unaenda kuenjoy.
Hey, Yanga ikicheza kama unaenda picnic, unaenda kuenjoy. Unakula jinsi yako, unakula laba fresh kabisa, umeenda saluni ushafanyiwa masaji yako. Hey, unaenda kuiangalia Yanga kwenda kupata starehe. She wangu, kama upo nyumbani unakula ugali huku unaiangalia Yanga. Unaweza ugali ukakaukia mkononi. Wewe kama unahesabu pasi tu, watu wanapiga pasi, ugali unakaukia mkononi. Sisi tunafurahi, wenzetu wanapeleka na polisi.
Unajikuta macho kwenye
Ndio kuna utofauti sasa hivi, mashabiki wa Yanga wanafurahi, mashabiki wa Simba wanaripoti polisi. Hapo ndio kuna utofauti.
Yanaendelea huko ni mazito.
Ndio maana nikakwambiaje, mashabiki wa Yanga wanafurahi, mashabiki wa Simba wanaenda kuripoti polisi. Kuna utofauti wa mashabiki.
Kwenu nyinyi si furaha vita vya panzi?
Hakuna furaha. Mimi kwanza sifurahii kupelekana polisi. Mimi kama mimi sifurahii kupelekana polisi.
Hata kishabiki sasa.
Hata tukiongea kishabiki, tukiongea kiutani.
Ndio.
Polisi si kuzuri. Halafu sisi tunashabikia mpira.
Ndio.
Mpira manake ni fair play. Hakuna mkamilifu duniani. Hapa duniani sisi binadamu wote hakuna mkamilifu. Uwe na hela, usiwe na hela, uwe maskini, hakuna mkamilifu. Kama mtu amekosea, muite.
Ongea naye taratibu.
Ongea naye. Oya, shida nini? Wote nyinyi si Simba? Sasa kama wote Simba inakuwaje hatua tena mnaenda mpaka mapolisi? Kwa sababu hii tabia Simba ishazoeleka Ya kupelekana polisi.
Kwenda polisi.
Sio leo hajabu Mwindi. Ila tabia ya kupelekana polisi Simba ishazoeleka. Tumeona hapa Dr. Mo yule alienda, Mchome alienda, GB 64 alienda, Mnandi alienda, mchungaji wa Simba amekwenda, shabiki wa Kafu amekwenda, si ushaelewa?
Ndio. Ndio.
Leo hii amekwenda Mwindi na nasikia saa 4 leo anaenda kuripoti Malinyi. Leo saa 4 anaenda kuripoti Malinyi. Watamalizana.
Unataka kusema wajifunze kupitia nyinyi?
Watamalizana. Yanga huwezi ukasikia. Yanga tokea miaka hiyo huwezi kusikia eti kiongozi kampeleka shabiki polisi, hamna. Yanga mambo hayo hakuna. Yanga umekosea unaitwa pale jumba kubwa.
Wanarekebishana.
Yanga umekosea unaitwa jumba kubwa pale.
Ndio.
Wanaitwa wazee. Sawa. Ataitwa mwenyekiti nani, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama.
Ndio.
Ataitwa mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Babangu mzee Mgonja. Unaenda unawekwa chini, kijana vipi? Shida nini? Kama una shida yako na tatizo lako utatolewa, utatoa na utaambiwa klabu nini inaitaka. Nini shabiki uende kwenye klabu. Susha ndio Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi tufananishe nawa.
Ni kama nguvu moja hawana hivi.
Umeelewa sio?
Ile kauli yao
Hawa walikuwa wanajiita nguvu moja.
Sasa hivi sisi tunawaambia nguvu mbili, sio nguvu moja. Sababu kuna nguvu ya klabu na kuna nguvu ya kupelekana polisi. Kwa hiyo maana zimekuwa nguvu mbili, sio nguvu moja tena. She wangu jue sio la kuchekea mwenzako kwenda polisi. Kwa sababu unaona kuna baadhi wengine wanafurahi, hao mashabiki wa Simba. Leo unamcheka yeye, hujue kesho unapelekwa wewe. Si ushaelewa? Leo wewe utamcheka Muhindi anaenda kuripoti, kesho utaenda kuripoti wewe. Hao hao viongozi unaowachekea kesho ndio watakupeleka. Pili, na waandishi wetu wa habari na nyinyi na wachambuzi, hili swala sio nyinyi la kulichochea kushangilia. Kuna watu hapa walikashifu vinywaji vya Mo vile vile. Mbona hawakufikishwa huko? Haukumbuki kuna watu walikashifu vinywaji hapa?
Nakumbuka.
Si ushaelewa? Kwa hiyo haya masuala tuacheni. Ndio maana mpira wakamba fair play. Maana mpira fair play ni kusameheana na kuoneana huruma. Kwa hiyo wanakoendea sio afya ya mpira.
Tukizungumzia kuhusu FVS, Football Video Support, kwa kuwa umetazama michezo yote tangu ligi imeanza, matumizi yake na namna inavyoamua kupitia mwamuzi wa kati na wale wanaoshauriana, iko sahihi?
Video support kwa upande wangu mimi naiona ipo sahihi. Na nimeiona kama marefa wataenda kufata inavyotakiwa na kanuni na sheria, basi kuna baadhi ya mambo madogo madogo kwenye mpira wetu watapungua. Watu wataenda kufungwa kihalali, watu wataenda kutoa suluhu kihalali. Sisi tunaomba video support ifate kisheria kama inavyofanyaje, inavyohitajika. Kama watapata kama inavyohitajika, basi tunaenda kuona mpira wetu unaenda kufanyaje, kuokoka. Kwa hiyo mimi sina shida nao, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ila mechi ya leo ina sare.
Leo Dhidi ya Simba dhidi ya Pamba.
Yeah. Simba anacheza na Pamba Jiji. Uwanja wa CCM Kirumba. Pamba Jiji wakifungwa na Simba CCM Kirumba, yaani sawa sawa kunguru kamnyea binadamu.
Kwa nini?
Sina kuambia namba zinavyoonyesha Simba na Pamba CCM Kirumba.
Sare msimu uliopita 1-1.
Hii mimi naona kama sio sare Simba anakufa.
Kama sio sare Simba anakufa.
Simba anakufa.
Kwa nini kwamba Simba mwaka huu ni kama
wewe weka haya maneno yangu yaweke. Haya maneno Mechi ya leo kama sio sare Simba anakufa.
tunayaweka. ndio
Hakuna sehemu Simba anashinda leo, hamna.
Uongee kishabiki sasa, unaongea kama mtu wa mpira.
Simba alikuwa anakufa tokea Kagera.
Ule mchezo wa Kagera 2-0.
Ila kwa vile Juma Kaseja Omboi.
Sasa hata ile goli la pili pia ni Omboi.
Juma Kaseja Omboi.
Kuna magoli yote kama alikuwa tu ya kawaida.
Babu, Simba amepungua hapo Kagera anashindwa kushambulia. Uliona mpira wa wapi? Yaani alopungua anakuwa na nguvu kuliko alotimia. Kwa hiyo Kaseja Omboi.
Kama aliwapa hiyo.
Nyumbani.
Kwa leo pia unaona sare kabisa.
Ila mechi ya leo CCM Kirumba. She wangu wewe weka.
Ndio.
Wewe weka klipu. Nimekuambia mechi ya leo CCM Kirumba, Simba katoka sare.
Kwa umejuaje?
Ya CCM Kirumba. Unavyojua Simba CCM Kirumba hajawahi kumfunga Toto. Pamba.
Pamba.
Simba CCM Kirumba hajawahi kumfunga Pamba. Mwisho sijuzi mwaka jana ilikuwepo.
Ndio.
Simba kashinda goli dakika moja haijatimia, hajashangilia dakika moja tu amechomoa.
Lakini aliwafunga ashaondoka.
Nani?
Si yule alopiga faulo?
Hata akiondoka, subiri basi. Hata mimi leo nivae jezi za Pamba, Simba anakufa. Sina kuambia leo mimi nivae jezi ya Pamba, Simba anakufa tu.
Ni kama unamdharau Simba kama
sio namdharau Simba na Pamba. Kama kifo na binadamu.
Lazima kitatokea.
Lazima wakati tu. Wewe kama uliangalia ujue mpaka sasa hivi Simba hawaeleweki wanacheza nini. Ila mashabiki wao wanashindwa kuongea. Wanaogopa ukiongea ukweli karipoti polisi.
Wanamsema Doumbia.
Aha.
Doumbia wanamsema mbona?
Sasa wakirudi, umesikia jana tamko la jana?
Ndio.
Yoyote atakayesema klabu atakiona. Sasa utasikia kama kuna mtu ataongea.
Ndio ile kupeleka polisi.
Nenda asubuhi au unapigiwa simu unahitajika kituo cha polisi. Ndugu yangu Mwindi na lile tumbo sio unamuonaje saizi Central?
Watauana. Ila kupelekana polisi sio solution. Sio solution.
Solution ni nini sasa?
Suluhisho kwanza viongozi waangalie kwa nini mashabiki wamegawanyika.
Kuna mpasuko
Si ushaelewa? Kwa sababu maana wenyewe viongozi wana mpasuko. Kama viongozi wenyewe wana mpasuko, kwa hiyo lazima na hawa mashabiki watagawanyika. Kuna wengine watamtaka huyu, kuna wengine watamtaka huyu. Kwa hiyo wewe huyu akiongea asiokuwa wako anakuumiza, na wako wao wakiongea wanamuumiza huyu huku. Hapa mimi sioni Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Mwaka huu?
Sioni.
Mbona mapema sana?
Timu inaenda kuchukua ubingwa. Kwanza timu yote iwe kitu kimoja. Viongozi wote wawe wanaimba nyimbo moja. Mashabiki wote wanaimba nyimbo moja. Leo Simba kangedere, kila mtu anapiga kelele kwake, huyu anapiga kelele huku, anapiga kelele huku. Hawaeleweki wanataka nini. Utamsikia shabiki, kuna shabiki mwingine ukimkuta anakuambia anataka katiba mpya ifanye kazi. Kuna shabiki mwingine ukimkuta anakuambia Mangungu aondoke. Kuna shabiki mwingine ukimkuta anakuambia Mo afanyaje? Aondoke. Kuna tajiri mwingine ukimkuta, kuna shabiki mwingine ukimkuta anakuambia Dumbi hafai. Si ushaelewa? Huwajui mashabiki wa Simba nini wanataka.
Lakini wakishinda wanakuwa wapo kimya.
Kwani juzi hawajashinda mpaka leo wanapeleka na polisi.
Wakishinda.
Sasa kinachoendelea
Mpasuko inabidi utoke
Huu mpasuko aishi mpaka ishe. She wangu. Huu mpasuko watagombana mpaka wamalize kuzoa mavi yao yote pale Jangwani.
Walipoenda kuchimba dawa siku ile.
Hiki kiswaso haku.
Kwa kazi ndio inafanya.
Wazee walitoa siku tatu. Wao wakaona masiala. Si ushe wazee wa Yanga walitoa siku hizi?
Siku tatu.
Waliona masiala. Tokea siku tatu za Yanga kupita mpaka leo wanaelewana?
Hawaelewani.
Hiyo inaitwa dua utawanyika. Wamepigwa dua tawanyika, watatawanyika wote. Babu itafikia hatua watapigana ngumi wale. Wewe si tunakwenda hivi? Tusubiri utaenda kuona. Wale itafikia hatua watapigana ngumi. Yaani mwezi wa 10, tarehe 10 kama shirikisho hii tarehe hawajasogeza mbele, ngumi zinapigwa.
Lakini wewe kama mpenzi wa football unaona kosa liko wapi?
Nani?
Ukitazama.
Mimi siwezi kukuambia kosa kusudi waelewane. Sisi ndio tunapenda waendelee.
Kama mshabiki wa Young Africans sasa.
Ya, sisi tunapenda waendelee na malumbano yao.
Yeye mpate faida.
Wakija kukaa sawa, watu tayari.
Gari ishawaka.
La paredi linakuja. Sio kuwaka, gari la paredi linakuja. Yanga tumekuambia tunataka baki tubaki mara 10.
Yaani misimu 10 mtawalia.
Misimu 10. Na inawezekana 5 tayari ya 6 hii hapa.
Na hii tayari kumbe.
Hii tayari.
Mapema.
Hii mwakani tena tayari. Hivyo babu. Mbele unapita Shalulile Shashamani. Nyuma apita Shalulile. Sawa, anasimama Stephane Aziz Ki. Babu, winga anaenda kwa Ngwanda. Winga anakwenda Zokwane. Sawa? Nyuma unamkuta mtu anaitwa Max pia Mzengeli. Chini yake unaangalia acheze Duke Abuya au acheze Ngoma. Unatabala.
Na Damaro pia.
Hapo Damaro mzee wa kazi chafu, ukija kwa vurugu ukitaka viatu anaingizwa Damaro. Kwa sababu Yanga wanakuangalia unapokeaje. Unakuja tugongane au unakuja tucheze mpira? Ukija tucheze mpira ataingizwa Duke Abuya au Ngoma. Ukija tucheze rafu anatiwa Damaro. Hiyo ndo Yanga, sisi tumejiandaa vyote vyote.
Kwa bingwa mapema tu.
Huku kushoto utachagua wewe. Aanze Boka au aanze Shabalala, tutakuuliza mpinzani unataka uanze na nani?
Wewe.
Huku ndio ipo mwenye timu yake kulia sasa.
Nani?
Kulia mwenye timu yake umjui?
Yao.
Yao Kwasi mpaka leo anakuambia na yeye bado hajawalipa fadhila wana Yanga Afrika. Sasa uliza fadhila gani mpaka leo mpira anaocheza?
Tunamuita mwanachama.
Mwanachama wa Yanga asikachukua kadi. Sasa hivi tuna wanachama Watatu.
watatu.
Si umemsikia hata rais kaongea?
Diarra.
Diarra mwanachama. Yao mwanachama. Azizi mwanachama. Sasa hii Azizi labda nikwambie bila kuwa mwanachama, Azizi tulimkosa. Ya.
Alikuwa tayari.
Hii inakuogea password ya ndani, sio tayari. Sisi tulikuwa tunajua Azizi mkataba wake mgumu kuvunja. Kumbe kinashangazwa akapita chini kwa wakala. Si ushaelewa? Wakaongea na wakala, wakala akakubali akasema mkataba unavunjika. Kule tunavunja mkataba. Ile tunaenda kucheza dabi.
Wao ndio wakawa wanaambiana ndio surprise. Yaani surprise ilikuwa sio fei. Waje pale wamtambulishe Azizi. Azizi anaambiwa na wakala, anamwambia wakala subiri, anampigia simu engineer. Baba mimi mwanachama inakuwaje nataka kwenda huku? Engineer anapigia simu, oya sikiliza mwanachama huyo. Tunatia leta account, tio account Azizi kachukuliwa. Ndio maana unaona kimya mpaka leo wanagombana.
Sawa, tukamilishe na Ndio, ya ndani kabisa.
Hii inakugea ndani. Hii inakugea ndani.
Kwamba baada yenyewe kufanya umafia kwa mwalimu pale nyoka akataka walipo.
Ndio maana nikakwambiaje Simba hawana uwezo kuwafanyia umafia Yanga. Kama Engineer Hersi kakwambia kambi ya Yanga ipo wapi, kikaa kuna mwanaume aende. Ila wao kambi yao sipo. Kama wanabisha ingie tena.
Itasikika vilio.
Wamebisha. Yeye aliwaambia kama mnabisha niingie tena kambini. Kwa hiyo kambi ya Simba engineer anaangalia muda gani aingie. Na dirisha dogo kuna mchezaji wetu.
Pale pale.
La. Kwani sisi tulianza kuongea kwa na masiala wanafanya nayo mazoezi lakini mchezaji wa kwetu. Kweli si kweli?
Kweli, si ndio?
Kuna mwingine dirisha dogo
anafanya mazoezi lakini ni wa kwetu.
Wa kwetu na mechi anacheza sasa hivi.
Vipi Israel yuko wapi?
Nani?
Watu wengi wanauliza mtandao.
Israel Mwenda, hayo masuala ya uongozi. Mimi siwezi kujua ana shida gani na uongozi au ana matatizo gani na uongozi.
Lakini bado ni mchezaji.
Sisi watu wa Yanga Afrika. Sisi watu wa Yanga Afrika. Sisi tunaosikiliza uongozi wetu ripoti gani wanaokuja nayo. Kwa sababu ripoti ya Yanga Afrika ya viongozi sisi hatujaambiwa Mwenda mchezaji wetu au sio wetu. Mpaka sasa hivi.
Kumtambulisha.
Si ushaelewa, ndio maana nikakwambia hajatambulishwa bado. Kwa hiyo hatujajua wetu au sio wetu. Sisi tunasubiri kauli ya viongozi wetu. Si hatuendi mbugila mbugila she wangu. Sisi tunaenda na kauli ya nani? Ya viongozi. Kwa hiyo viongozi wakiona inafaa sasa hivi kutuambia wanachama kuhusu Mwenda, watatuambia. Kama wataona bado haifai kutuambia kuhusu Mwenda, tutaendelea. Sisi hatuna shida na viongozi wa Yanga. Na wala hatuna tabu nao, kwa sababu wanaiongoza Yanga Afrika wenyewe wanachama wa Yanga Afrika na wenyewe wana mapenzi ya maendeleo ya Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama kiongozi ana maendeleo ya Yanga Afrika, huwezi kila swala wewe ukamuuliza. Au mimi nisimame hapa sijui masuala ya Israel Mwenda nije nilopoke ambaye vitu ambavyo havipo.
Labda una za ndani.
Yanga sisi tofauti na Simba, ndio maana nikakwambiaje mpaka uongozi wetu utatogea sisi taarifa kitu gani kinachoendelea. Mimi naona kama unavyoona wewe kwenye mtandao, na wala si komenti na wala sijibu chochote, kwa sababu sisi kuna sehemu yetu ya kuambiana. Na mimi kama nina langu kuhusu Yanga siwezi nikafoka humu, ambaye kwanza kiongozi rais wetu hana shida na mwanachama yeyote, hana tabu na mtu yoyote, ambaye nikipiga simu anapokea. Ukiona hajapokea yupo kwenye kikao, na akitoka ile miss call atakupigia. Si ushaelewa? Sasa nije kuongea humu kitu sikijui kwa nini, na wakati rais simu yangu anapokea. Si ushaelewa? Ambapo rais atafua kugea go ahead ya kuongea. Bwana sikiliza, klabu kama klabu tuna hili na hili na hili, ndio sisi tunasimama kuongea she wangu. Sisi hatuendi kama bendera fuata upepo, kipuliza huku na kwenda huku, kipuliza huku na kwenda huku. Yanga inaimba nyimbo hii. Nyimbo moja tu. Kama unakumbuka tulisema hatuchezi. Hadi ukimkuta mtoto kama hivi wa Yanga Afrika anakuambia fanyaje? Hiyo ndio falsafa ya Yanga. Na falsafa ya Yanga hakuna kupelekana polisi. Mimi nakwambia falsafa ya Yanga ilivyo. Falsafa ya Yanga hakuna kupelekana polisi. Sisi tulikuwa na mgogoro kidogo hapa. Kwa unakumbuka? Tulikuwa na mgogoro baada ya kuisha mechi ya mashabiki ile. Sisi tuliitwa wote tukaambiwa kwa nini mnalumbana wenyewe kwa wenyewe? Njooni makao makuu. Tukaenda makao makuu pale tukakutana sawa na Ibrahim Samueli, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, akakaa na babu yetu mzee wa Yanga Afrika mzee Msumi, akakaa na mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee Mgonja na msemaji wetu Ali Kamwe. Haya ndugu zangu, shida nini? Tukasikilizwa upande wa huku, tukasikilizwa upande wa huku. Ah, shida ndio hiyo. Hii Yanga falsafa hiyo haipo. Wote tunakaa hivi tunaimba nyimbo moja. Unasikia kuna kelele? Hao ndio Yanga Afrika.
Shukrani.